Ni baada ya kutambulisha wachezaji wapya, sasa ni mechi ambayo inakwenda kuchezwa live, ambapo hawa wageni wetu kutoka nchi ya jirani Kenya ambao wameweza kualikwa na klabu ya Simba katika sherehe ya Simba Day hii leo. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe katika channel yetu hii pendwa, hakikisha unabonyeza maneno hayo kisha itatokea kengele, bonyeza moja kwa moja, unakuwa wa kwanza kabisa kupokea taarifa mpya ambayo itakuwa inajiri katika chaneli hii. Ni sherehe ya Simba Day ikiwa leo ni tarehe 10 Septemba, ambapo Simba anafanya sherehe kubwa sana na kuweza kutambulisha wachezaji wapya ambao Simba imeona ina umuhimu sana wa kuwa na wachezaji hawa katika sherehe hii ya Simba Day. Lakini kama ilivyo kawaida huwa kunakuwa na mchezo ambao huu unaweza ukawa ni burudani kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa wachezaji wa Simba. Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, amezungumzia kwa kina zaidi umuhimu wa sherehe hii, ambapo kaonesha utofauti mkubwa sana sherehe zilizopita na sherehe hii ambayo hivi sasa inaendelea katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Tanzania hii leo ina furaha kubwa kwa klabu hii ya Simba kuweza kufanya sherehe. Ikumbukwe vilabu vikubwa viwili hapa nchini Tanzania, klabu ya Simba lakini pia na klabu ya Yanga. Kwa hivyo Simba hii leo inafanya sherehe ya Simba Day, tutakaa siku moja, lakini siku inayofuata ni Yanga Day, nao watakuwa wana jambo lao katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia taarifa hizi zote ambazo za soka zinajiri ndani ya mipaka ya Tanzania lakini nje ya mipaka ya Tanzania unazipata hapa hapa katika channel yako hii pendwa, ambayo hivi sasa mtazamaji umeendelea kuwa nasi kwa muda wote. Lakini nikukumbushe tu mdau wa soka wa channel hii, hakikisha unabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe ili uunganishwe kuwa mwanahabari mkubwa katika channel yetu hii pendwa, ambapo hapa ndipo unaweza ukapata taarifa za uhakika na za usahihi kabisa katika channel hii. Bwana, leo kama kawaida mchezo huu ambao wageni hawa wamealikwa kutoka nchi ya jirani, nchi ya Kenya, tukizungumzia Gor Mahia ambao leo wanakwenda kukipiga na klabu ya Simba kutoka nchini Tanzania. Ni katika sherehe ya Simba Day ambayo imepangwa kwa muda mrefu sana na hii leo imetimia, na hivi sasa mashabiki ni wengi. Ukiangalia nje ya uwanja wa Mkapa ni mashabiki ni wengi ambao wameendelea kuingia katika uwanja huu wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini ukiangalia kwa upande wa ndani wa mashabiki wameweza kumiminika kwa wingi sana kwa ajili ya kuweza kusherekea pamoja na klabu ya Simba ambayo ipo nchini hapa Tanzania. Nikukumbushe kwa wewe ambaye umetembelea channel hii kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha umebonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha ukabonyeza kengele. Moja kwa moja unakuwa wa kwanza kabisa kupokea notification mpya ambayo itakuwa inajiri katika channel hii kwa taarifa za soka za nje ya nchi ya Tanzania, lakini ndani ya mipaka ya Tanzania. Taarifa hizo zote utazipata ndani ya channel yako hii pendwa. Kwa hivi leo ni Simba Day kwa kila mwana klabu ya Simba ambaye nikizungumzia ni mshabiki ambaye anaweza kuishabikia klabu hii ya Simba hii leo, basi ni sherehe nzuri sana na ina umuhimu mkubwa sana kwa klabu ya Simba kuweza kutambulisha wachezaji wapya. Vyuma ambavyo vimesajiliwa na klabu ya Simba ni vyuma ambavyo vitakwenda kuleta mabadiliko katika klabu hii. Ukiangalia msimu uliopita Simba imekuwa hafifu sana katika upataji wa matokeo kwa mechi mbalimbali, lakini kwa vyuma hivi ambavyo Simba imeweza kuvisajili kwa hivi sasa vinaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa msimu huu unaokuja. Simba imejipanga vyema zaidi kwa msimu huu. Ukiangalia benchi la ufundi pia walipo vizuri. Ukiangalia mwenyekiti wa klabu pia amechaguliwa mwenyekiti mpya katika klabu hii ya Simba, naye Ni kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha mambo yanakaa vyema zaidi kwa msimu unaokuja na kubeba makombe mengi sana. Kwa hivi katika sherehe hii kubwa ina umuhimu sana katika klabu ya Simba, lakini pia kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ambao leo wanakwenda kupata burudani kubwa sana ambayo inatolewa na klabu hii ya Simba. Kwa wewe ambaye bado hujabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, basi hakikisha umebonyeza maneno hayo ili usipitwe na taarifa mpya ambayo inakuwa inajiri katika chaneli hii. Kwa kubonyeza tu maneno ambayo yanasomeka subscribe, basi unapata notification mpya kila itakapokuwa inaingia katika channel hii, wewe unakuwa wa kwanza kabisa. Kwa hivi siku ya leo ambayo ni tarehe 10 Septemba, Simba Day, uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkapa ni nyekundu na nyeupe ambayo hii sasa inaendelea katika uwanja huu wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Asante sana mdau mtazamaji wa channel hii kwa kuwa nasi muda wote. Baki hapo hapo ili uweze kupokea taarifa mpya ambazo zinakuwa zinajiri katika channel hii.